Mambo vipi ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kuja maeneo haya. Mimi naitwa Hamza Stone, meneja wa Tajiri Chui. Hapo nyuma kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hususan mimi kumpelekea mama wa Tajiri Chui gari kisha akalikataa, na mwisho wa siku lile gari nilitoka nalo, nilikuwa nikielekea nalo maeneo ya Ifakara, na mimi mwenyewe pia nilipata nalo ajali na liliweza kuungua lote likateketea katika mazingira yasiokuwa hayaeleweki, kwa kifupi hayaeleweki, lakini tulimwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu Tajiri Chui naye ana pesa zake nyingi. Nilimwambia kwamba gari imeungua, akasema hebu nirekodie afu nitumie WhatsApp. Nikarekodi nikamtumia, akasema basi sawa, halina shida, achana nalo. Kwa hiyo leo nipo na mkubwa wangu huyu Mandonga, karibu Mandonga. Nadhani naye kuna vitu ambavyo kidogo alishaviona, anaweza akavielezea kulingana na jinsi alivyoviona, na anaweza akashauri nini kupitia bi mkubwa kukataa ile gari labda, au ile gari nyingine mimi niliyokuwa nayo ambayo mama alikataa, nilipata nayo ajali kisha ikafanyaje, ikaungua. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu nipo na mkubwa hapa, naye anaweza akalizungumzia kulingana na jinsi alivyoliona.
Kwa uzuri wake waandishi wa habari, na hapa tuko na meneja, na meneja ndio alohusika kuipeleka gari kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukamwomba meneja naye akatumia fursa hii akajaribu kutueleza kwa moja au mawili anayopata kuyajua na alopata kuelezwa.
Sasa
Meneja, karibu bwana.
asante sana bwana kujibu hilo swali lako. Tajiri Chui ni kijana ambaye amejitolea sana kwa wazazi wake, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi maisha magumu sana, amelelewa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo katika upambanaji wake amepambana, ajaribu kurudisha fadhila kidogo. Unajua mzazi ukishampelekea hata kitenge, ukimpelekea sijui nini, basi huwa wanafurahi sana na wanalizika. Na sisi katika imani yetu kama vijana tunasema kwamba mama akifurahi na riziki zako zinafanyaje? Zinafunguka, si ndio bana? Lakini sasa Tajiri Chui amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana kufanya vitu kama hivyo, kuchukua zawadi yoyote kumpelekea, kwa sababu kulingana na yale mafanikio yake ambayo kidogo ameshafanyaje, ameshapata. Hajafanikiwa sana, lakini kwenye kile kidogo ambacho tayari anacho aweze kumfurahisha nani na mama yake. Lakini sasa kitu ambacho mimi nakifahamu na kitu ambacho kinaendelea pale kwenye ile familia ni mama yake na Tajiri Chui ni familia fulani hivyo, ni wakoloni, naweza nikasema ni wakoloni, alafu ni watu ambao wanafuatilia sana masuala ya mitandao na imani tofauti tofauti ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa mfano, yule mama yeye amekalili kwamba mwanae kwa mazingira ambayo kamlea ni mazingira magumu sana. Sasa anakuwa anashindwa kuamini kwa haraka kwamba hivi kweli mwanangu hizi pesa katoa wapi? Picha linaanza hapo. Hizi pesa ametoa wapi? Leo hii anamiliki gari, anamiliki sijui nini, msanii, anaimba, anafanyaje? Umeona? Kwa hiyo mama zetu siku hizi wamekuwa wana imani ile kwamba kila anayefanikiwa amefanikiwa kwa njia isiyokuwa nini? Isiyokuwa halali. Wao wanakimbiliaga kusema kwamba ni Freemason, ni Freemason. Sijui ndagu, sijui yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Umeona bana? Kwa hiyo yule mama amekuwa ni mtu muoga muoga. Kwa hiyo hata kwenye familia yake tayari ushakaa kikao. Wakalipitisha kabisa kwamba bwana sisi hatuna imani na nini? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Sio, unaelewa ndugu yangu? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Hivyo basi hata alipochukua yani jukumu la kwenda kuchukua gari, yani ile gari nilifuata mimi, nimechukua gari kweli nikampelekea pale mkubwa, na yeye hakuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa South. Kwa hiyo mimi nikachukua ile gari kweli nikampelekea kama zawadi, kwa sababu ilikuwa kama vile Boxing Day, kwa sababu ilikuwa ni mwaka mpya. Sawa bana. Nipeleke ile gari kama bibi mkubwa, gari hapa inabidi nimeleta nimepewa mazingira ni maelekezo nikupe kama zawadi itakusaidia hapa na pale. Yule bi mkubwa alichonijibu pale, mimi siwezi kuipokea hii gari. Hii gari mimi kwangu kama jeneza. Ina maana ukiona mpaka mtu anaongea hivyo, kashamezeshwa mambo mengi, anaamini vitu vingi tofauti tofauti. Akasema mimi hili gari ni kama jeneza. Kwa sababu gani akasema hivyo? Ina maana tayari kishaaminishwa vitu vingi, siwezi kulikubali hili gari kama jeneza. Kwa sababu gani? Yaani yeye hana imani na namna kijana wake anatafuta nini pesa. Ndio ile tunakalili. Oh, huyu Freemason, sijui Freemason. Kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Mkubwa wangu hapa Karim Mandonga. Kafanya mambo makubwa sana. Lakini mwisho wa siku nyuma pazia ukienda, haukosi maneno. Ni wakati wa Mungu tu umefika, lakini nyuma pazia ukienda binadamu walivyo, haukosi maneno.
Sahihi kabisa.
Utasikia yule tunajua anapokwenda anazungukia kwa nani? Kwenye familia yake kuna mmoja alifariki, isitoshe ndio hivyo. Yaani binadamu tumekuwa sisi ni watu wa design hiyo. Tumekuwa hatuamini katika upande wa Mwenyezi Mungu. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye mafanikio wasema mti wenye nini?
Matunda.
Wenye matunda unapigwa mawe sana. Kwa sababu gani? Ina maana kila mtu anataka ajue kwamba kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Si unaelewa? Karim kaanza kupambana miaka mingi huko. Story inasema hivyo. Mbona hakuwahi kufanikiwa? Kaja kufanikiwa dakika hizi. Watu wanaanza kujiuliza kuna nini? Hakuna. Angeendelea kusota sana. Kuna sehemu alipita. Yule jamaa 1 2 3. Mandonga kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi binadamu tuko hivyo. Kwa hata bi mkubwa anataka apita humo humo. Chui kuna sehemu anaenda, sijui simuamini amini, mara anavaa cheni, sijui pete. Kwa hiyo tumekuwa yani wazazi wetu siku hizo wamekuwa ni wazazi ambao wanakalili vitu ambavyo wakiona tu mtandaoni, sijui Facebook nini, wamekuwa ni watu ambao wanakalili vitu vya ajabu ajabu. Wakati wanashindwa kujua kwamba vijana wanapambana, wanatafuta pesa katika njia zao tofauti tofauti. Sawa. Na kuna mtu anatafuta pesa kulingana na yani anatumia nguvu nyingi kulingana na jinsi maisha aliyoishi nyuma. Umeona bana? Kwa hiyo wazazi wasio wana imani ya kuwa hawaamini vijana wao. Sijui wewe leo umepeleka shilingi 5,000 ambayo umeitoa wapi? Hiyo inakuwa sio. Wakati wewe ni kijana mzima, una macho, una nini, miguu, kila kitu. So lazima upambane kulingana na maisha ambayo tayari umeshafanya, maisha ishi. Kwa hiyo bi mkubwa imani yake imekuwa ni ndogo na amekuwa anajazwa imani na marafiki zake wa karibu, ndugu, kwa sababu ile familia ilikuwa ni familia fulani ambayo yani ni familia fulani ambayo haijui chochote, yani ipo chini, hata kiteknolojia ipo chini, familia ya Tajiri Chui. Kwa hiyo mtu yote akienda pale akwambia, mama, umeona mwanao amefanikiwa? Siku hizi wanafanya hivi. Kweli chawi, sijui nini. Mama anasema, ah kweli bwana, mbona mwanangu alikuwa yuko hivi na sasa hivi amekuwa hivi. Kwa hiyo aenda kuamini hivi. Kwa hiyo kama jinsi alivyosema Karim Mandonga, mama aachane na vitu vya kusikia sikia tu. Sio kila mtu anayekwenda pale kumwambia chochote kitu akajua labda ni mtu sahihi kwake. Hapana. Kwani kuna mtu ambaye anakataa gari?
Hakuna.
Wewe mtoto umepambana, umempelekea mamako gari. Kuna mama mwingine pale mtoto wake mwizi tu, kibaka, haelewi afanyaje. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Umeona bana? Anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Kwa hiyo hawezi kupenda mafanikio ya familia fulani. Kwa hiyo mkubwa ipo hivyo. Kama kuna mwingine?